Ilikuwa saa 4 asubuhi wakati Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa alipowasili uwanja wa ndege tayari kwa ziara ya siku moja. Alianzia hapa bwawa la Katosho katika manispaa Kigoma Ujiji alipofanya ukaguzi wa kituo cha uzalishaji wa chikichi na kueleza msimamo wa serikali.
Sasa Chama cha Mapinduzi kimeagiza kwamba serikali hii lazima ihakikishe michikichi inarudi tena Tanzania kwa kasi ile.
Waziri Mkuu aliwasili pia gereza la Kwitanga halmashauri ya wilaya ya Kigoma, moja ya taasisi tatu za kijeshi zilizopewa jukumu la kuzalisha mbegu na kukuza miche chini ya taasisi ya utafiti TARI kabla ya kugawa bure kwa wakulima.
Karibu waziri wetu mkuu.
Hii ni ekari moja ya shamba ambalo Waziri Mkuu amezindua katika gereza la Kwitanga na kuzungumzia umuhimu wa teknolojia ya kisasa ya kuchakata mafuta ya mawese.
Lengo letu la sasa ni kuzalisha miche milioni 15 kwa mwaka, na lengo tukiendelea miaka mitatu, maana yake ndani ya miaka mitatu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya miche milioni 45. Tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la mafuta ya kula nchini.
Kila halmashauri iratibu vikundi vyao, wala wajasiriamali mmoja mmoja wanaokamua mafuta ya mawese kwa kutumia ile teknolojia ya zamani. Wawekeni utaratibu wa kuwakopesha wapate mitambo mipya, hata hiyo mitambo ya shilingi milioni 5, 6, 7. Kutumia mtambo wa kuzungumza nao, wanatoa mafuta asilimia 70 tu, asilimia 30 inapotea.
Fahamu kwamba ni mara ya 4 kwa Waziri Mkuu kutembelea mkoani Kigoma tangu kufanya uzinduzi rasmi wa mpango huu hapo Agasti mosi mwaka 2018. Leo rasmi akiwa amepanda mche wa kwanza ikiwa ni miaka hiyo miwili. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Bulombora, Kigoma.